So wiki iliyopita nilipata nafasi ya kwenda Empower. Empower ipo pale Victoria, Tanzanite Park. So Empower Limited huwa wanakuwa na wana program yao inaitwa Empower Academy. So Empower Academy wanachokifanya huwa wanakuwa na topics mbalimbali ambazo kwa wanazizungumzia kila mwisho wa mwezi nafikiri, na Jumamosi iliyopita walikuwa wanazungumzia personal finances, issue ya pesa kwa watu binafsi, mtu binafsi kama wewe na mtu binafsi kama mimi. So wakawa wanazungumzia issue ya pesa, jinsi gani ya kutunza pesa, jinsi gani ya kuwekeza pesa na pia nidhamu ya pesa. Kulikuwa na wataalamu wawili, alikuwepo Pamela ambaye ni banker, lakini pia alikuwepo Samwel Ndandala ambaye yeye ni mtaalamu wa pesa pia, lakini especially kwenye code. So kuna vitu vitano ambavyo alikuwa amezungumzia, principles tano ambazo zitakusaidia kutunza pesa, lakini pia kutunza pesa na pia kutengeneza uchumi wako na kufanya uchumi wako kukua. Kwa hizo principles tano ambazo niliona kama ni muhimu sana kwa watu wengi kuzifahamu na kuweza kuzifuata. Kwa hiyo ningependa kushare hizo principles. Principle ya kwanza ambayo alizungumzia ni kwamba issue ya pesa, issue ya personal finance ni jukumu lako wewe mwenyewe 100%. Sio issue ya baba yako, sio issue ya mama yako, sio issue ya boyfriend wako, mke wako, mume wako, ni issue yako wewe mwenyewe, na sio issue ya kampuni ambayo imekuajiri ama biashara yako, ni issue yako wewe mwenyewe. Jinsi ambavyo wewe unatumia pesa, jinsi ambavyo wewe unatunza pesa na nidhamu yako juu ya pesa ni jukumu lako wewe mwenyewe. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kuwa mkweli kabisa kwamba okay, mimi napokea 300,000 kwa mwezi. Je, haya maisha ambayo nayaishi, pesa yangu kweli, yaani yanaendana na pesa yangu? Kuna watu wengi sana ambao tunaishi zaidi ya kipato chetu. Kipato chetu kipo hapa, lakini sisi tunaishi tuko hapa. Yaani maisha yetu ambayo tunakuwa tunaishi yako hapa, wakati pesa yetu ni ya maisha ambayo yako hapa. Kwa hiyo unatakiwa ujitathmini sana sana na ujue kabisa kwamba okay, kuna hichi na hichi na hichi ambacho natakiwa nikibadilishe ili niweze kuwa katika nafasi nzuri ya kuwa na nini na kuwa na pesa zangu vizuri. Na principle ya pili ambayo ni muhimu sana ni kwamba jilipe wewe kwanza. Yaani jilipe wewe kwanza. Kuna ile umepokea mshahara wako leo, ile 300,000 yako ile ambayo umepokea, unatakiwa ulipe umeme, unatakiwa ulipe maji, inatakiwa sijui ununue chakula cha mwezi mzima labda au cha wiki mbili zinazokufuata. Kwa badala ya kuanza kufikiria hizo vitu za kwenda kuzilipa, fikiria kwanza kujilipa wewe mwenyewe binafsi. Kwa hiyo kama unapokea 300,000, tenga hata 10% ya ile 300,000 yako. Ukishajilipa wewe kwanza, ndio uanze sasa kufikiria issue ya kusema kwamba okay, maji, umeme hii hapa, nini hii hapa, nini hii hapa. Ndio ukishajilipa uanze kufikiria hiyo vitu. Principle ya tatu ni kwamba punguza, I mean, ongeza kuwekeza katika assets zaidi ambavyo unawekeza katika liabilities. Liabilities ni zile vitu ambavyo vinakutoa pesa badala ya kuingizia pesa. Kwa hiyo jitahidi kuwekeza katika vitu ambavyo vinakuongezea pesa. Kwa hiyo lazima utofautishe kati ya liabilities and assets. Principle ya nne ambayo nahisi niliipenda zaidi ni kwamba invest in yourself. Wekeza, yani jiwekeze wewe mwenyewe, yani jiwekezee akili yako, wekezea mind yako. Na katika kuwekezea akili yako na mind yako, jitahidi kusoma sana vitabu. Soma vitabu sana sana sana. Vitabu vina vitu vingi sana ambavyo vinaweza kukufundisha. Kwa mfano issue ya kusave pesa, kuna vitabu vingi sana ambavyo vinaweza kusaidia kujua masuala mengi ya pesa yani. Kuna vitabu vingi sana ambavyo vinaweza kukupa vitu kama hivyo. Kuna articles nyingi online. Kwa mfano kama umeajiriwa kama mimi, labda say ulisoma mass communication, kama nilivyosoma mass communication mimi, labda nili major katika corporate communication, I did mass comm, lakini sasa hivi kuna digital communication, I think I should go and start that. Kuna online courses nyingi sana. So invest in yourself, soma hizo online courses, soma vitabu vya kutosha, soma articles, meet people, different people ambao wanaweza kukusaidia kufungua akili yako, wakakupa ideas za kutengeneza pesa, wakakupa opportunities na vitu vingine vingi vingi sana. Kwa invest in yourself. Na principle ya mwisho ni kwamba give and make a difference. Give and make a difference. Toa na Kutoa, kuwa mtoaji, lakini pia weka tofauti, leta tofauti katika maisha ya mtu mwingine. Kwa mfano sisi, okay, familia za Tanzania au say maybe familia yangu au familia ya mtu mwingine yote, kwamba tuna familia zetu, atahitaji msaada mtu leo, atahitaji msaada mtu kesho. Jitahidi sana ukiwa unapanga bajeti yako ile, labda shilingi 50,000 ni kwa ajili ya kutoa, labda hiyo kama shilingi 50,000 kwa ajili ya kutoa, na hiyo 50,000 inapokuwa imeisha, ambayo ndio bajeti yako ya kutoa inapokuwa imeisha, akija mtu mwingine akakuomba pesa, mwambie sina pesa, kwa sababu bajeti ya kutoa kwa that time imeshaisha. Na pia kitu cha msingi cha kukumbuka sana unapokuwa ni mtoaji, unapokuwa unatoa, jitahidi sana usitoe mpaka ukajiumiza wewe mwenyewe. Kuna wakati mtu unatoa pesa, unamsaidia mtu kitu mpaka unajiumiza mwenyewe, yani unajisahau kwamba yani umetoa pesa, yani unakuwa umetoa pesa yote kiasi kwamba inafika hatua unahitaji pesa, unaenda kuomba pesa kwa watu wengine wakati wewe mwenyewe ulikuwa na pesa na umeshatoa kwa watu wengine. Kwa hiyo unapokuwa unatoa pia jitahidi sana unajikumbuka wewe mwenyewe. Lakini before I go, I would like to recommend a book ambacho pia kilikuwa recommended pale Jumamosi. Kitabu hiki hapa. I hope you can see it. Kinaitwa, can you see it? Okay. Kinaitwa The Richest Man in Babylon ambacho kimeandikwa na George Clason. Ni kitabu kizuri sana. Yaani ni kitabu ambacho kinaelezea kwa undani kabisa vitu mbalimbali ambavyo vitakusaidia wewe kusave pesa na jinsi ya kuwekeza pesa. Ni kitabu kizuri kizuri sana. Na principles nyingi ambazo zimezungumziwa zimetoka katika hichi kitabu kwa maoni yangu mimi. Kwa sababu nyingi zimetoka katika hichi kitabu, kwa sababu nimeshakisoma, so I know the book. Kisome kama hujakisoma, ni kitabu kizuri sana. Na pia unaweza ukashare kwenye comment hapo chini, je, ni njia gani ambazo unazitumia wewe kutunza pesa, kuwekeza labda, ama kama una ideas za wapi mtu awekeze na nini, unaweza ukashare kwenye comments hapo, tukasoma, tuka discuss. Na kama una kitabu cha kinazungumzia issue za pesa, unaweza ukashare hapo kwenye comment hapo chini, halafu tukaona na tukaweza kuvitafuta hivyo vitabu tukavisoma na pia tukajifunza. So thank you so much for watching. I'll see you on my next video. Bye.